Kinachopangwa katika vikao vya kichawi, katika vikao vya mapepo, katika vikao vya devil worshippers, katika vikao vya kuzimu, tunatuma moto huko, tunatuma moto huko, tunatuma moto huko, tunatuma moto huko, tunasambaratisha kila anga, tunabomoa kila anga, tuna paralyze kila nguvu ya mapepo, tuna paralyze kila nguvu ya kichawi, tuna paralyze kila nguvu ya kuzimu, tunabomoa na kusambaratisha. Wachilia msaada kwa watoto wako Mungu. Ukamwambia Musa, usiogope chochote, maana ao Farao unayemwona hamtawaona tena wa maadui. Bwana, yoyote anainuka kama Farao, hali yoyote inayoinuka kama Farao, wacha ukaifyeke na upanga wako ukatao kuwili, Simba wa Yuda. Baba, nimesoma katika Biblia yangu kitabu cha Ufunuo, nikapata kuona ya kwamba pumzi yako Yesu itamuua yule asi, yule joka mkubwa. Nguvu zako zikatende makubwa, anga hii ya Mombasa ikatii sauti yako Mungu, watu wako wakakombolewe, watu wako wakaokoke, watu wako wakafunguke. Ninakataa premature death, ninakataa untimely death. Hakuna mchawi atakaye survive katika atmosphere hii. Hakuna devil worshipper atakaye survive katika atmosphere hii. Hakuna mshirikina yoyote atakaye survive katika atmosphere hii. Hakuna jini lolote litakalo survive katika atmosphere hii. Hakuna pepo lolote litakalo survive katika atmosphere hii. Na wacha ikapate kuwa ni amri ninayoiweka kwenye anga.